Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine, mgomo unaoendelea nchini wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma huenda ukachukua mkondo mwingine baada ya baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu kutishia kuingia barabarani kujiunga na wahadhiri ili kushinikiza serikali kuyatimiza matakwa yao ya mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017-2021. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Okay. Comrades viva! Viva! Comrades ria! Ria! Comrades!
Ni viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Hapa wanashinikiza serikali kusikiliza wahadhiri na kutafuta mwafaka ili warejee madarasani.
This crisis is not merely an inconvenience. It is a direct attack on our academic and financial stability. We urge both parties to recognize the unbearable cost this stalemate is imposing on the youth of this.
Kwa majuma matatu sasa, shughuli za masomo zimelemazwa kwenye vyuo vikuu vya umma kufuatia mgomo wa wafanyakazi pamoja na wahadhiri vyuoni. Kufuatia mgomo huu, wanafunzi hawa wametoa notisi ya siku 7 kuanzia leo Alhamisi ili serikali kufanya uamuzi wa haraka na kutafuta suluhu ya kusitisha mgomo wa wahadhiri, la sivyo wajiunge na wahadhiri.
We are the ones suffering. We demand swift, conclusive action now to return to class.
Matter of 7 days strike, comrades, we are going to occupy Thika Road so that we deprive the economy as they deprive with our constitutional right.
Wanafunzi hawa wametishia kulemaza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Thika kuanzia siku ya Alhamisi wiki ijayo iwapo serikali haitakuwa imetatua mgogoro wao na wahadhiri.
We are ready to go to the streets and occupy Thika Road. Comrades, occupy! Comrades, occupy!
Mr. William Samoei Ruto, please, I humbly request you, our president, please pay these people.
Wenzao katika chuo kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi, pia wameipa serikali makataa ya saa 48 kuwalipa wahadhiri, la sivyo wajiunge na wahadhiri barabarani.
Failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours, we are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care.
Wazazi wetu wanalipa fee, lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe.
Jana Jumatano, miungano ya wafanyakazi wa vyuo vikuu pamoja na wahadhiri waliandaa maandamano ya amani kushinikiza serikali kuwalipa shilingi bilioni 7.9 ambazo ni sehemu ya mkataba wao wa CBA ya mwaka 2017-2021.
Our students, bear with us. We are fighting for you. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. The motto of this strike is tunamalizana.
Leo Alhamisi, wawakilishi wa miungano ya wafanyakazi wa vyuo vikuu pamoja na washikadau wa serikali wamekutana katika chuo kikuu cha Machakos kutafuta mwafaka wa mgomo huo. Mwaluse Meshak, TV47.